Kwa jina naitwa Ramadhani Shauri Tanga. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira miguu wilaya ya Kigamboni, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama cha mpira miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA, na ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Siku hii ya leo tuko hapa katika ofisi za chama cha mpira miguu wilaya ya Temeke Tefa kwa shughuli za maandalizi ya kozi ambazo zinatarajiwa kuanza siku ya kesho katika kumbi za hapa Tefa. Wenzetu wa Tefa kwa kweli wanastahili sifa sana, wanastahili sana pongezi, na binafsi nichukue fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wa Tefa ndugu Kamtande pamoja na katibu wake Mustafa. Wameandaa vitu vingi sana kwa pamoja kwa kweli. Nimeona kwamba kwa kesho kutakuwa na kozi ya Matchcom, maofisa wa michezo, kozi ambayo itafanyika siku ya kesho, na leo ilikuwa ni kama tu orientation yake. Lakini pia kuna kozi ya wahudumu wa afya, kwa maana ya kwamba watoa huduma ya kwanza kwa wachezaji chini ya chama cha madaktari wa michezo TASMA. Na wenyewe pia leo walikuwa katika orientation, kwa maana ya kwamba kozi yao inategemea kuanza kesho kutwa. Lakini pia kubwa zaidi kuna kozi maalum ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kutafuta waamuzi kina mama, waamuzi wanawake. Kwa hiyo hiyo pia ni kozi ambayo FIFA wameifadhili yote jumla kwa ajili ya kuongeza idadi ya waamuzi wa wanawake ndani ya wilaya Temeke, lakini pia mkoa wa Dar es Salaam kiujumla. Niseme kwamba kwa hatua hii Tefa wanastahili sifa kubwa sana, kwa sababu kama mnavyojua mpira ni industry kubwa na ni industry ambayo inachukua watu wengi sana, lakini pia mpira ni fani, ni professional na ina vitengo tofauti tofauti, na ndio maana hizo kozi zote zimekuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo bahati nzuri watu wengi wamejitokeza kushiriki hizi kozi, na naamini hizi kozi zitawasaidia kwa namna moja ama nyingine kwenda katika majukumu yao ya utendaji huko viwanjani. Na kwa upande mwingine nichukue fursa hii kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa mashindano ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA kutangaza pia kwamba tunategemea ligi yetu itaanza siku ya tarehe 24 mwezi huu, na kwa mwaka huu DRFA tunakuja kitofauti kidogo, kwa maana kwamba ligi yetu itazinduliwa rasmi katika uwanja wa Chamazi na kuna uwezekano pia ikaweza kuonyeshwa live. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni kwa namna gani sasa hivi vyama vya soka mkoa wa Dar es Salaam vimeamua kupambania mpira na kuunyanyua kutoka level hii kwenda level nyinginezo. Kwa sababu hapa tunapoongea ni kwamba wilaya tatu kwa taarifa nilizonazo sasa hivi zinaendesha hizi kozi. Kigamboni kuna kozi ambayo inategemewa kuanza tarehe 25 mwezi huu. Wanafanya kozi ya grassroots, wanafanya kozi ya diploma D, lakini pia watafanya kozi ya diploma C. Alkadhalika wenzetu wa Ilala wanamaliza, kama hawajamaliza kwa karibuni basi wapo katika hatua ya mwisho kabisa, moduli ya mwisho ya kozi ya diploma C. Lakini pia DRFA nayo inajipanga kuendesha kozi tofauti tofauti katika sekta hii ya mpira. Kwa hiyo kama mambo yataenda hivi, binafsi nina imani mpira wa Dar es Salaam utabadilika ndani ya msimu mmoja. Sisemi miwili kwa sababu uzuri Dar es Salaam tuna kila kitu. Kilichotakiwa tu ni ule utayari na watu waandaliwe kufanya vile vitu. Na kwa uongozi wa sasa hivi wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Lameck Nyambaya, naamini kabisa kwamba Dar es Salaam itabadilika. Na ndio maana unaona leo mimi niko hapa Tefa, kwa sababu Tefa ni sehemu ya Dar es Salaam. Naweza nikawa siku nyingine Ubungo, Kinondoni, sehemu nyingine yote kwa majukumu ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam bahati nzuri tuna bahati, jiografia yetu ni tofauti na mikoa mingi. Dar es Salaam unaweza ukatembea wilaya zote ndani ya siku moja, tena sio siku, masaa kadhaa tu, Tofauti na mikoa ambayo ukitaka kusafiri kutoka wilaya moja kwenda nyingine unalazimika kweli kuchukua usafiri na unapoteza masaa mengine mpaka masaa 5, 10 kulingana na umbali wa wilaya na wilaya. Kwa jinsi hiyo nijitokea nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha wadau wote wa mpira wa mkoa wa Dar es Salaam wajitokeze siku ya Jumatatu tarehe 24 katika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya uzinduzi wa ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Ligi ambayo tunategemea itatutolea wawakilishi wetu watatu wataokwenda katika fainali ya ligi ya mabingwa wa mkoa wa mikoa, ligi ambayo itakuwa ikiendeshwa na TFF. Kwa hayo machache, nashukuru sana kwa nafasi hii, asante sana.